KKKT Bigwa, KKKT usharika fulani, sawa? Hilo ndio jina la akaunti. Sasa watia saini wa akaunti za benki: mchungaji, mwinjilisti, palishiweka, katibu, mtunza hazina. Hao ndio watia saini katika ngazi ya usharika wa akaunti za benki, sawa? Sasa kategori A na B mwongozo umeweka vizuri. Mchungaji yuko kategori A na mwinjilisti, katibu na mtunza hazina wako kategori B, kundi B yani. Umeeleweka? Akaunti za benki za vikundi zinatakiwa ziwe chini ya usharika. Vikundi na maanisha jumuiya, vikundi na maanisha kwaya, vikundi na maanisha vijana, vikundi na maanisha wanawake, wanaume na kadhalika. Kutafunguliwa akaunti moja ya vikundi na pesa ya vikundi hivyo itaingizwa kwenye zile akaunti. Umeeleweka? Akaunti moja. Isipokuwa kama kikundi ni kikubwa sana, kina pesa nyingi, itafunguliwa akaunti nyingine ya hicho kikundi, lakini zinakuwa chini ya usharika. Narudia tena kuweka vizuri na kusahihisha nilichokisema mwanzo. Vikundi ni vijana, naondoa jumuiya samani. Vikundi ni vijana, vikundi ni vile kikundi cha vijana, cha wanawake, wanaume kama kipo, alafu kuna kwaya, zote ni vikundi. Kuna kikundi gani kingine? Kwa sababu sadaka za jumuiya zinakuja moja kwa moja kanisani, sawa, kwenye akaunti za usharika. Kwa nimekiondoa, niliongea pale, nimekiondoa. Sasa hivi vikundi hivi, na kama kuna kikundi kingine chochote, labda cha wazee wa kanisa, labda kuna kikundi kingine chochote kile, kinakuwa na akaunti moja, hela zinaingia moja. Isipokuwa kunakuwa na madaftari ya fedha yanayorekodi kila kikundi peke yake peke yake, sawa. Ukijumlisha hela za kwenye daftari zile zote, inaenda kufanana na hela iliyoko wapi? Benki. Kwa pamoja, kikundi kikitaka hela tutakwenda kuomba kanisani pale, kinapata hela, kinaendelea kutumia. Na watia saini wa zile akaunti, upande mmoja kundi A ni management ya usharika na ukundi B ni viongozi wa vikundi. Kwa wao watachaguana kwamba nani waingie kuwa watia saini wawakilishi, sawa. Kwa maana hela haiwezi kutoka bila kiongozi wa kikundi kujua, na hela haiwezi kutoka bila management ya usharika kufanya nini? Kujua. Imefanyika hivyo kwa sababu ya historia ambazo tumezipata katika dayosisi yetu. Watu wamelia kwenye vikundi. Mtu anakaa na pesa nyumbani. Kuna jumuiya moja mtu alikaa na pesa nyumbani, baadaye akafariki msharika, mume wake ni mwarasi, mume wake mwarasi amefariki msharika. Sasa unajua mtu akifariki tunaanza kwanza kushughulikia taratibu za mazishi, hatuanzi kwanza kuomba pesa zilizopo, si ndio? Tunashughulikia, tukishamaliza ndo tunaangalia sasa huyu alikuwa na nini, kuangalia mali za marehemu na madeni, si ndio? Tukasubmit pale kwamba huyu marehemu alikuwa na hela za nini, alikuwa ni mtunza hazina wa jumuiya, kwa alikuwa na pesa shilingi ngapi? Rekodi ya mwisho hapo inaonyesha alikuwa na 1,500,000. Mzee anakuambia mimi sikujua kama alikuwa ni kiongozi wa jumuiya, sikujua kama alikuwa ni mtunza hazina na sijawahi ona hizo pesa. Uzozo, lakini sasa sijawahi ona, sasa mimi mtanifanya nini? Mimi hiyo mali za marehemu zinazoeleweka ni hizi hapa na zipo, hii iko hapa, hii iko hapa, hii iko, lakini hizo pesa hakuna. Ndio pesa zikapotea. Hilo namba moja. Namba mbili, kuna sehemu hapa hapa Dayosisi ya Morogoro. Haya, kiongozi huyo kaaminiwa, kapewa hela na kaa nazo nyumbani. Kakaa nazo, baadaye sijui wamekuja kutengana, jumuiya zile mbili zikatengana, ili jumuiya moja sasa wagawane mali, si ndio? So wametengana, jumuiya zimekuwa na watu wengi, kwa zinagawanyishwa, si ndio? Sasa wanaanza kugawana mali, zinasoma milioni sijui 3 sijui 5 huko kwenye akaunti ya kwenye madaftari. Lakini sasa hatujui sasa ile akaunti ya nyumbani ile ambayo mtu anakaa nazo hela nyumbani, hizo pesa mpaka leo, na yule mtu yupo, utamfanya nini? Baadaye akimfuata mchungaji kwa siri, mchungaji, unajua pale kweli mimi nimekula ile pesa, naomba niongoze sala ya toba. Mchungaji atakataa? Atakataa? Mchungaji ndio kazi yake kuongoza watu sala ya toba, atakataa?
Hawezi mchungaji kumkatalia mtu kumuongoza, ni kazi yake, ndio wajibu wake. Kwa amekula kweli, lakini anakuja kuomba sala ya toba na anaongozwa vizuri, anarudi kuwa msharika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposisitiza kwamba pesa zikae sehemu salama, na sehemu salama ni chini ya usimamizi wa usharika kwenye akaunti ya benki. Mnasemaje hapo wapendwa wa Mungu? Imekaa vizuri eh? Mama, mbona unawaza? Unasemaje? Si ni sawa hiyo? Kwa kweli hili ni sahihi kabisa na liko vizuri. Na mimi kubwa nazungumza mambo ya msingi. La mwisho la msingi, taarifa za vikundi huwa zinasahaulikwa kwenye taarifa ya usharika. Vikundi vinafanya mambo havileti taarifa. Kwa hiyo tunaomba taarifa za vikundi zipelekwe sehemu husika. Kama ni idara ya malezi, vijana, wazee, wanawake, pelekeni taarifa yenu kwenye kamati ya malezi. Kama ni uinjilisti, taarifa iende ili ijumuishe pamoja, iende kwenye kamati tendaji, iende kwenye baraza la wazee. Mwisho wa siku washarika waje wasikie nini kimefanywa na kikundi fulani, nini kimefanywa na jumuiya fulani, nini kimefanywa. Kwa washarika wanatakiwa wasikilize. Kuna vitu vizuri vya kujifunza. Kwa mfano, jumuiya labda imetembelea labda watoto yatima, imetembelea kituo cha nani, imeenda kutoa msaada kimbilio, imepeleka mashuka na nini huku. Tunataka vitu kama hivyo. Washarika waje wasikie jumuiya fulani ya Bigwa kumbe ilitoa hiki na hiki na hiki, inawahamasisha na watu wengine ili watende hayo mambo mema. Na mbinguni tunakwenda kwa kutenda mema, tunakwenda kwa matendo mema. Sasa hayo ndio mambo ya msingi ambayo nilitaka tuyazungumze leo kwa uwepo wangu. Sasa nikaribishe maswali. Mimi mzee wa kanisa nimehesabu sadaka, sawa, nimemaliza, nimesaini kwenye fomu, nimeondoka. Ni wajibu wa mwenyekiti kuhakiki au mtunza hazina. Mwenyekiti ameenda amehakiki, amekuta kuna utofauti shilingi 20,000 haipo, atanikontakti mimi mzee niliyokuwa zamu. Sasa nianze kusema nafuatilia, ndio si ndio kazi yake. Sasa nianze kumchukia kwa sababu anafuatilia. Sasa hiyo ndio tatizo. Kingine, mwenyekiti wa ujenzi anaweza akatangaza mchango wa ujenzi, si ndio? Tukatoa michango na hapa, lakini kuna watu miezi imeshapita ya kukusanya pesa hawajatoa, si anatakiwa wafuatilie. Sasa mwingine akifuatiliwa anasema nakumbushwa kumbushwa sana. Hatuendi. Sasa tukiwa kama viongozi tukielewa haya, tunasaidiana. Pale ambapo unasikia mtu analalamika, unampisha. Mwambie bwana, mwenyekiti yuko kazini, dakika 5, naomba tumpokee. Ndio faida. Ndio maana tuko hapa ili tusaidiane, sawa? Sasa baada ya kuzielewa hizi nguzo, sasa kuna kanuni. Kanuni za usimamizi wa fedha. Ziko kanuni 7, lakini mimi nitazitaja kanuni, labda nizitaje zote 7, alafu wewe utachagua. Ziko 7. Kanuni ya kwanza ni uwakili. Uwakili. Tumewekwa kuwa mawakili wa siri za Mungu. Tumefanywa kuwa mawakili wa Kristo, lakini vile vile ni mawakili wa fedha. Kazi ya wakili ni nini? Ni kusimama badala ya mwenye mali, badala ya mwenye jambo. Hata wakili yule anayekwenda mahakamani kwenye kesi anakuwa anamsikiliza mteja wake anasemaje, alafu anaenda kusimama badala ya mwenye jambo lenyewe. Fedha za kanisa sio zetu, ni mali ya Mungu, si ndio? Tunasimama kwa niaba ya Mungu kuifanya kazi ya Mungu, na huo ndio uwakili. Kwa hiyo hii ni kanuni moja muhimu sana, tukizingatia kutakuwa na usalama wa fedha, kwamba nikiwa najua kwamba nasimama kwa niaba ya Mungu, nafanya kazi badala ya Mungu kwa niaba yake, nitajua namna ya kufanya kwa uaminifu. Na hii ndio siri ya wakili, kwamba awe mwaminifu. Sasa hata wewe mtenda kazi katika shamba la Bwana lazima uwe mwaminifu kwenye masuala ya fedha. Mtume Timotheo alisema katika nyaraka yake, shina moja la mabaya limechipuka, nalo ni watu kupenda fedha, na wengine huko wakijichoma na maumivu mengi.
Wameipenda fedha na kusababisha madhara makubwa sana. Sasa epuka kama kiongozi. Katika mambo ya aibu kwa kiongozi ni uzinzi na fedha. Aibu na ulevi, labda kama analewa sana mpaka anashindwa kufika nyumbani. Lakini uzinzi na fedha ni mambo ya aibu kwa kiongozi. Sasa kiongozi anapaswa ajiepushe sana na masuala ya fedha, yaani awe makini, awe mwaminifu katika hilo. Jambo la pili ni uwajibikaji. Kama kiongozi lazima uwajibike, uwajibike. Na jambo la tatu ni uwazi. Sasa uwajibikaji ukoje? Naeleza jambo la pili la uwajibikaji na la tatu la uwazi kwa wakati mmoja. Uwajibikaji ni kutimiza wajibu uliopewa. Ukiwa mwenyekiti wa fedha, mtunza hazina, palishiweka, mchungaji, katibu, mtunza hazina, mnahusika kwenye masuala ya fedha, mnawajibika katika ule wajibu kwa uaminifu. Kama mnatakiwa kutoa taarifa kwa washarika, mtoe kwa wakati. Kama mnatakiwa kuhakikisha watu wanapata fedha, mfanye hivyo kwa wakati, muwajibike bila kuchelewesha vitu au kuyumbisha. Ukiwa kiongozi wa jumuiya, usharika unataka pesa kutoka kwenye jumuiya, wajibika, kusanya hiyo pesa ipeleke kwa haraka. Ndiyo maana ya kuwajibika. Na ukisikia unaambiwa kwamba tumwajibishe, tafsiri yake ameshindwa kutimiza wajibu, hivyo tumchukulie hatua au tumshughulikie. Sasa usisubiri mpaka inafikia hatua wasema ameshindwa kutimiza wajibu, tumshughulikie, tuwajibike. Sasa uwazi ni jambo muhimu sana, ni kanuni muhimu sana ya usimamizi wa fedha. Na uwazi si kuongea ovyo. Kuna tofauti sana bana, yule bwana ukiongea ovyo sawa, lakini uwazi haina maana kuongea ovyo. Ina maana hii mfumo wenu ya utunzaji wa fedha na utoaji wa taarifa zinatoka kwa uwazi. Hamfichifichi vitu. Yaani hata nafsi yako inakuwa inakuambia kweli mimi nimefanya na nafsi yangu nyeupe. Ndio uwazi.